Kuzaliwa kwenye familia watu masikini sio kosa, kwa sababu hukuchagua. Lakini kuendelea kuwa masikini, hiyo ni jukumu lako, kwa sababu kuna watu leo wanamiliki magorofa huko Kariakoo, wana majengo makubwa. Ukiangalia historia zao, walizaliwa enzi za utoto, wameliwa na funza mpaka vidole vilikosa ushirikiano. Yaani funza wote wa aina yote walikuwepo hapo. Lakini walipoanza kupambana, leo ndio wanaomiliki magorofa Kariakoo. Wengine hata elimu hawakusoma. Nawaambiaga siku zote, fanya utafiti. Matajiri wote walioko huko Kariakoo, Posta, ulize elimu zao. Wengine la saba feria, wengine form 4 fukuzwa, wengine form 2 akumaliza, wengine walipoona cha elimu kimegoma wakajaribu eneo lingine, wakapambana mpaka leo ni watu wanatisha. Wewe umekaa tu kumlaani baba yako. Baba ndiye amenifanya niwe masikini, mama, yani kuzaliwa kwenye familia ya watu masikini ni laana. Sasa we badala ya kunyenyuka na kulibeba godoro na kwenda, badala ya kusema navuka naenda Yordani, navuka naenda ng'ambo nyingine, umasikini na uacha nyuma, mimi naenda mbele, nitapambana. Yesu nipe maarifa na ufahamu ili nifanye biashara kwa discipline. Kwa sababu wengine sio kwamba ufanye biashara, ila akili ndio zinazokusumbua. Wewe unakopa pesa leo, kabla hata hujaanza kununua na vya kununua ili uanze kuuza, unasema sijarako kitimoto nyama ya nguruwe, alafu kanyama kambuzi wanasema katamu, sijawahi kufanya hiki na hiki, sijawahi kufanya ha! Yaani unakaa, barikiwa dadangu, nitakunywa na juisi leo. Jitume. Si unaona hapa navuja jasho na nani hapa imekuja. We kaa tu unasema nasubiri muujiza kutoka kwa Bwana. Umekaa tu hujishughulishi, hujitumi, unasema mimi nitakuwa nashinda humu humu, humu humu ndani, nitashinda humu humu mpaka Bwana aonekane. Ataonekana. Ataonekana. Ndio maana unaona tumepanga vipindi masaa kwa masaa. Maana yake masaa mengine katafute hela, masaa mengine kafanye biashara, masaa mengine uwepo hapa. Sio unakaa humu masaa yote toka asubuhi na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani. Unafikiri mwisho wa siku utampika we supu? Huyo shetani utamgeuza we chapati. Unamkanyaga na kufanya kazi, unamkanyaga na kufanya kazi, unamkanyaga na kufanya kazi. Amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Amen. Wengine mmekimbia mikoani, unakaa hapo kwenye makoti ya shemeji, makoti ya baba mdogo, makochi si ya nani. Nimekuja Dar es Salaam nisafishe macho. Aliyekuambia kuna miswaki ya macho hapa nani? Yaani una shughuli, toka sasa hata nje ukafanye kazi. Mimi siwezi kupiga shusha, mimi siwezi kuchoma mahindi, siwezi. Nataka kazi ya ofisini la saba. Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona amechukia anakaa kwa ndugu, alafu hana kazi ya kufanya. Na mimi nasema kama umekaa hapo huna kazi ya kufanya, Shilo tunamaliza lini? Jumapili, Jumatatu, Jumatatu tukutane Mbezi mwisho, ukitafuta mabasi ya kwenda nyumbani. Mvua imenyesha, watu wameanza kulima, watu wanapanda, watu wanajiandaa. Sio wewe unachakaza makochi ya watu yamechakaa, unaongeza ruku na umeme huu wa mgao. Uko tu pale unaangalia tamthilia sijui za Kifilipino, za Kituruki. Unawafahamu wacheza tamthilia mpaka saizi za viatu. Unawafahamu kama nini? Huyu ndiye aliyeigizia sauti kwenye tamthilia so. Huyu sasa. Wenzako wanawahi asubuhi wanapambana, wanakukuta tupo kwenye sofa, karibu, pole na kazi. Wanaitikia shingoni. Ushituki, ushituki, hawasemi wanaitikia ushituki.
Tangu lini wamegeuka nguruwe? Mbona wakati wanaona kupokea walikuwa na sauti zote? Tangu umeanza kupitisha muda wa kurudi nyumbani, wamebadilisha na kuitikia. Wanaitikia. Ndo nimekuja nikushitue. Nikushitue urudi nyumbani, uende kulima. Mvua imenyesha. Hapa Dar es Salaam watu wanaishi kwa budget. Amepanga vyumba viwili, cha kwake na cha watoto. Sasa umetumiwa watoto, umewekwa wewe. Watoto wanalala kwenye sofa. Kila siku wakiamuka, anko, kwa hiyo utaenda lini? Bado nipo. Bado nipo. Jioni, kwa hiyo ulisema lini? Nipo. Nipo. Hapa ni kwa ndugu yangu wa damu. Ndugu yako wa damu. Hata mbu wenyewe wakitunyonya wanakuwa ndugu wa damu, lakini wanakula makofi. Si mbu akikunyonya anakuwa na damu yako. Sasa ndo ndugu wa damu. Anakula kofi, anaishia ukutani. Sasa wewe huwezi kupewa kofi. Wewe ndio nakupa na kushitua. Amen. Kuna watu, yani ndio maana Mgogo simpendi, simpendi. Yani anachokonyoa na vitu vingine.